Kwanza. Kuwa kwanza.
Mume wangu,
Niambie lazizi wangu nyongo mkali aini.
mimi natoka. Naomba ninapotoka nikirudi nikukute hapo hapo ulipokaa. Ole wako nitoke nirudi afu nisikukute. Nitatafuta mengine.
Usijali mke wangu, wewe nenda tu, mimi utanikuta. Wewe kuwa huru huko unakoenda. Sawa mke wangu utanikuta hapa hapa. Leo mimi siwezi kwenda kutafuta. Najua leo unaenda kutafuta wewe. Unasikia bwana Mbembe? Unaposikia wakulungwa wenyewe, wakulungwa. Sije kukwambia na tuzo ndani.
Nisikilize nikwambie. Game linachezwa na mikono, mdomo wa nini? Si usukume kete baba.
Alafu nikwambie bwana Mbembe, kata kucha unakwangua rangi. Mbona rangi inavyokuanguka?
Wewe sukuma kete tuondoke.
Wewe baba utakula za uso.
Twende kazi.
Ah, wewe.
Nini?
Kula.
Ndio.
Unatakiwa ule afu uliwe.
Wa udongo.
Abe!
Mambo.
Ah! Mimi niko poa mama, sijui wewe.
Mimi pia mzima.
Hey. Karibu.
Haya, asante.
Haya. Jamani, bonge la tutu, bonge la tutu.
Bwana sikiliza. Unafahamiana na binti?
Wewe nini acha tamaa wewe bwege wewe. Angalia hivyo mtu kamacho. Baba huyu kwa umelo. Sasa wewe unajitoa ufahamu hapa. Kwamba unajiona kiziwi, kipofu, kwamba hujasikia hapa amemsalimia nani?
Nisikilize.
Ah, hujasikia amemsalimia nani?
Ndugu yangu. Kwa serious basi. Ninavyokuuliza hivi na maana yangu, unafahamiana naye kweli yule binti?
Wacha nikwambie na nini?
Sio kesi. Sikiliza mwanangu. Kusema kweli nimeona kama haja ya moyo wangu inaenda kutimia sasa hivi kupitia wewe rafiki yangu.
Ngoja kwanza. Usiendende mbali nyi vijana siku hizi. Unazungumzia nini wewe? Mbona unaongea vitu ambavyo havieleweki? Funguka. Alafu wewe ujue wewe utauponza wewe. Utauponza wewe mtoto wa kiume ujue.
Sikiliza rafiki yangu, mimi yule binti nampenda na nimefurahi sana kuona mnafahamiana. Jambo langu linaweza likawa rahisi zaidi. Naomba nisaidie ndugu yangu kwenda kufikisha hisia zangu kwake ndugu yangu.
Ah! Wewe koma wewe. Wewe shika adabu yako bwege. Yaani kwa hiyo mimi unanifanya chambo sasa. Nimekuwa chambo hapa kutafutia tafutia watu wanawake. Siku utakuja kunitongoza wewe bwege. Bwege wewe utakuja kuumizana wewe. Mimi mwanaume mwenzio ujue usiniletee mambo ya kiuchulo uchulo. Hivi mimi nikamfuata yule nikamwambia bwana mimi atanichukuliaje?
Nisikilize basi. Sikiliza mwanangu. Mbona unanikazia katika kitu kama hichi? Mambo mangapi sisi tumefanya pamoja, tunashirikiana? Mangapi nimekusaidia wewe ambayo huyawezi kufanya wewe nikafanya mimi kama ya kwangu? Wewe nisaidie katika hili, mimi mwanao nimekwama pale ndugu yangu.
Anyway, unasikia? Kwa sababu unaniamini. Kwa sababu unaniamini. Mimi nataka nikuhakikishie kwenye hilo mimi sikuangushi.
Sure.
Ah, kabisa. Unaposikia professional mwenyewe wa udongo, mtu maarufu, watoto wote wa kike. Achana na wengine wengine wakina Farida Farida wanaotembea na dera moja, muda wote wananuka udongo, wananuka jasho. Yule unapomwona mstaarabu. Kwa hiyo mimi ondoa shaka.
Kweli ndugu yangu.
Yule umempata.
Au sio?
Lakini ujikaze. Nataka siku ambayo mtakuwa labda nitakurushia mpira sasa, eh? Mkienda kwenye mavichaka, kila kichaka utakachokiona hapa halali yako. We chagua kichaka chochote, lakini mkienda huko niite kidogo nisikilize swaga zako. Naweza nikakuongezea, sawa?
Ah, wewe. Hiyo ngumu.
Unasema nini? We Mbembe unasema nini?
Basi poa.
Unamtaka umtaka?
Nitakuita basi.
We gani?
Cheze basi.
Kumbe mimi ah, we kwenda kuweka hapo.
Nakupunguzia hizi.
Utaka kusema umenipa bao la mkono, weka hapo wewe.
Ah, unataka bao?
Bao?
Si bao la mkono unataka?
Ah, wewe unataka bao? Ah, unataka bao baba.
Wa udongo. Mimi nakusikiliza. Tokea umeniita hapa umenisimamisha, hamna chochote unachokizungumza. Unajiumauma tu.
Ah. Latifa. Waswahili wenyewe wanasema msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Alafu ukizingatia mimi na wewe Latifa ni marafiki, hatujawahi kugombana, tunaheshimiana. Nikasema kwa nini nikae na kitu moyoni wakati naona hichi kitu kabisa ni baraka, eh?
Naona kabisa ni bahati kwa rafiki yangu mimi Latifa. Kwa nini nisimwambie?
Jambo gani hilo wa udongo? Mbona nitia wasiwasi?
Latifa, hili jambo huenda likawa kubwa kama hujawahi kulitarajia. Lakini pia huenda hili jambo likawa dogo kama uliwahi kulitarajia Latifa.
Ndio uniambie sasa, maana mimi nimesimama hapa na kusikiliza wewe.
Unajua kuna muda ulipita pale. Ukaniona nimekaa na rafiki yangu tunacheza draft.
Pale.
Sasa yule rafiki yangu anaitwa Mbembe. Akaniambia, wa udongo, mbona huyu binti ni binti ambaye nikimwona kwa macho yangu ni mstaarabu, alafu wewe ni rafiki yako, naomba unisaidie katika hili. Huenda akawa ndio nuru ya kukomboa moyo wangu, ndio nuru ya kutuliza hitaji la moyo wangu. Naomba unisaidie wa udongo, angalau yule binti nimpate, maana yake anahitaji kuwa na mahusiano na wewe, baadaye huko mkatengeneza familia. Kwa hiyo mimi nikwambie tu Latifa, hii ni kama bahati. Kuna kipindi nilikuwa ninamuona kabisa ndugu yangu Mbembe analia hivi, machozi anamlengalenga, ananiambia Kilamba eti Kilamba. Unajua huyo Kilamba naye ni rafiki yangu, naye ananichanganyaga huyo Swaiba. Ananiambia wa udongo, kiukweli naomba unisaidie Latifa, namuona ni mwanamke ambaye atakwenda kustiri maisha yangu, atakwenda kunivua aibu. Mimi nimeteseka kwenye mapenzi, wanawake wengi walikuwa wananidhulumu, wananikimbia, wananidanganya, hakuna chochote ninachokipata. Kwa hiyo nikwambie tu Latifa, hii ni bahati, usiiache mama.
Wa udongo, najaribu kukuelewa kitu ambacho unakizungumza, ila kwangu iko tofauti kidogo. Nahitaji muda kidogo kufikiria. Mimi naomba nikatafakari ili niweze kuletea majibu yaliyo mazuri
Sasa Latifa, unavyohisi la muda, hayo majibu nitayapata lini? Maka nataka niyapate mapema. Nitayapata lini Latifa?
ndani ya siku mbili. Nahisi hata siku mbili hazitofika, nitakuwa nimeshakuletea majibu.
We, eti
1:30.
siku moja na nusu. Manake sasa hivi ni tuseme ni kanusu haka. Latifa haka si kanuswa. Manake jambo kesho hilo. Ai! Mama utatisha.
Sawa wa udongo, mimi naomba nikapumzike kwanza.
Haya Latifa.
Bana haya ya udongo
Yaani Latifa, ni bahati hiyo. Haki ya Mungu ni wachache sana, ni bahati hiyo.
Haya bana udongo, ngoja kwanza nikapumzike.
Haya Latifa, jitahidi
Sawa.
Latifa. Hey! Latifa mama! Jamani! Bonge la toto. Afu anachomfurahisha Latifa, arudi madela. Madela haya anabadilisha badilisha. Hao wengine unaweza kumkuta mtu anashinda na dela. Unaweza kusema sio ni kitu gani hichi. Lakini huyu mtoto maskini ya Mungu. Alafu rafiki yangu huyu Mbembe huyu atanitambia huyu. Kwa sababu hapa atakuwa amekipata kitoto ambacho ni kistaarabu. Kitoto chenye hekima. Anapiga kushoto, anapiga kulia.
Asante sana kwa kutufuatilia, asante sana kwa kutazama filamu hii, na kusihi sana kama bado hujasubscribe, chukua muda huu au nafasi hii ya kubonyeza alama ya subscribe hapo ama alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu ama kuangalia vipindi vyetu. Na waomba sana sana msiache kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Filamu Kwanza, kwa maana tunakwambia Filamu Kwanza kuwa wa kwanza. Na kusihi sana usiache kutufuatilia, kwa maana kila baada ya 2 days kutakuwa kuna mabadiliko ama vipindi vipya vinakuja. Ndio maana nasisitiza sana usiache kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification pindi ambapo tutakapopandisha vitu vizuri ama vitu vipya katika YouTube channel yetu ya Filamu Kwanza. Asante sana kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hakikisha basi unabonyeza alama ya subscribe ili tuungane pamoja katika burudani hizi. Filamu Kwanza, kuwa wa kwanza.